Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, wenzangu ni Rahma TZA na Edwin TZA, na hii ni taarifa ama ripoti kutokea hapa Kibaha ambapo leo umefanyika uapisho wa wakuu wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Pwani. Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, ndiye ambaye amewaapisha. Miongoni mwa waliowapa ni DC wa Kisarawe Nixon Simon maarufu kwa jina la Nikki wa Pili, ambaye ni msanii wa muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania.
Kiapo cha utii. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naomba waheshimiwa wote tusogee kwenye maiki hizo mbili.
Kiapo cha ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Mimi Nixon Simon John.
Hapana. Wote anzeni kwa kuzingatia. Tuanze.
Mimi
Kwa kuzingatia iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba
misingi ya maadili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka
1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka
1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji
ili
wa viongozi wa umma.
Mimi Ahmed Abbas
Ninawaahidi umma nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwamba
Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine yoyote. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitaelekeza majukumu yangu maamuzi yangu kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kufanya kwa
Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa kupokea zawadi
au
au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.
Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote, na mara zote nitatoa maamuzi ya kuzingatia katiba na sheria.
Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
ya
Tamko.
Ninakiri
kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na nitawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria maadili ya viongozi wa umma
ya na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Keti tu pale kabisa. Akiwa ameketi.